Hassan Ndonga, hongera kwa mchezo, hongera kwa ushindi. Mchezo ulikuwaje na mpinzani alikuwa dhaifu kwenye upande gani?
Mimi napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru makocha wangu jinsi walivyoandaa kuzidi mpinzani wangu. Mpinzani wangu alikuwa hana udhaifu kutokana naye kafanya mazoezi kumpiga Hassan Ndonga, mimi nafanya mazoezi kumpiga Ismail Boyka. Lakini nashukuru Mungu tumemaintain mchezo, tumeshinda kwa majaji wote watatu.
Mpinzani alikuwa anaonekana mara kwa mara akianguka, ile inatokana na nini?
Fuatilia mchezo, alikuwa anaamini sana nguvu. Na ndio maana kwa piga left hook. Zilikuwa zinafika, nyingine zinawasha kwenye gadi. Akisha left hook nika counter inamfika anashuka chini.
Yeye amedai wewe ndio ulikuwa unatumia nguvu, ila tekniki akili ulikuwa utumii.
Angalia mchezo. Kama akapiga jabu 10. Down like pale kwa sababu ni 50,000, mwambie 50,000 50,000. Akimaliza hajaeka. Kaambia kaangalia video kama kapiga jabu 10 kwenye raundi 8. Aje nimpe 50,000. Alafu je nani kwa kutumia nguvu?
Badilisha masharti.
Jabu, hauwezi kupiga jabu kwenye nguvu. Nguvu unapiga left hook. Mwangalia kwa fanya nini ulingoni. Alikuwa anaamini sana mimi kidevu, mimi niko na kagadi. Nyingine sasa zinafika kutoka mimi binadamu, sijakamilika. Nyingine zinafika, nyingine na zikaunta nampiga mimi anashuka. Yeah.
Je, ikitokea rematch upo tayari?
Mimi niko tayari ila kutoka hii mechi ya kwanza ya pili mimi nasema ubingwa. Sasa hivi hamna kucheza mechi tukio la weke ubingwa, waje mezani tunacheza, si mchezo wetu wa kupigana.
Sio.
Kumenya vitunguu, lazima tupigane.
Unaambia nini Makatuni Pesa na mashabiki zenu?
Ninachoambia Makatuni Pesa, napenda kushukuru sana kwa support yao, hawajawahi kuniacha. Na walichonituma nimekifanya, kama kuna mapungufu yote nimeyafanya ulingoni, mimi binadamu. Kutoka nilikuwa na injury, ila injury yangu siri yangu mimi na kocha. Siwezi kuitoa hadharani kutoka sijui mbaya wangu nani, ila nashukuru nimenuka kwa mshindi. Alhamdulillah.
Shukran sana.
Shukrani.
Boyka, mchezo umekamilika, umepoteza kulingana na matokeo ya majaji. Mpinzani alikuzidi wapi?
Kiufupi mchezo mpinzani alinizidi katika nguvu. Kama unavyoona alinizidi nguvu, lakini katika akili na score ya mchezo, uvumilivu, kiwango cha mchezo kimeonekana, mashabiki wameona. Kilichochangia kabisa mpinzani kunizidi hakuna zaidi ya nguvu tu. Kwa kutokana siku ya kupima mimi nilitoa kilo 53. Watu wote waliona nilitoa kilo 53. Mwenzangu alifanya mazoezi ya kawaida, ametoa kilo zake zilizohitajika, japokuwa alizidi kwa kilo moja, kilo 56, japokuwa tumesaini kilo 55. Naahidi kwa hili kwamba nitarudi katika weight yangu, nitafanya mazoezi, uvumilivu nilionao nitaonyesha kwa hali ya juu, na support nyingi zilizonisapoti, meneja yangu Kunki, meneja yangu Mo, meneja yangu Ki, Magoti, wote wananisapoti Msimbazi River. Nashukuru Mungu.
Na mpinzani amesema wewe ndio ulikuwa unatumia sana nguvu. Ndio maana ametuambia hapa kama kwenye mechi tukifanya rematch pale tukiangalia kama umepiga jabu kama 10 basi utazawadia 50,000 ile ambayo alisema utachukua leo.
Hakusema ajabu 10, hajasema ajabu 10.
Leo hapa amesema umefanya, yani ulikuwa unatumia sana nguvu, hali ya kuwa ambavyo ulikuwa sasa unatumia sana left hook badala ya jabu. Ndio maana akasema kama kuna jabu 10 kwenye round 8 ulizocheza basi anakuzawadia ile 50,000.
Ukiangalia katika mchezo umeonekana ajabu nimescore nyingi sana. Hajacheza ajabu. Nimemscore nyingi sana. Kingine kama ulivyokuwa unaona, alikuwa ananivamia, ananikandamiza chini. Alikuwa ananivamia, ananipiga roba. Refa zote kaona, sio chini ya mara tatu kwa kila mchezo. Roba amerudia zaidi ya mara tatu, amenizuia chini zaidi ya mara tatu, lakini refa ameona mchezo, ameamua jinsi alivyoamua na majaji wameamua jinsi alivyoamua. Na ahidi nitafanya mazoezi kwa kina ili mradi nisipoteze hadhi yangu. Nataka kurudiana na Hassan Ndonga. Hassan Ndonga nataka kurudiana naye kivyovyote vile. Naahidi nitarudi katika uzito wangu wa kilo 55.
Shukran.